Tangu nikujue Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
But Jesus
Lakini Yesu
was not referring to the physical temple.
hakuwa analiashiria hekalu la mwili.
Hallelujah.
Haleluya.
The New Covenant Church
Kanisa la Agano Jipya
began 50 days
lilianzishwa siku 50
after Christ accomplishing what God sent him to do on earth.
baada ya Kristo kutimiza kile ambacho Bwana alimtuma kutimiza.
And he told them, I've set up my church,
Na aliwaambia kwamba nimelijenga kanisa langu, wanafunzi wake
his disciples, working together in unity.
wakifanya kazi pamoja katika umoja.
But he asked them to wait.
Lakini akawaambia wangoje.
Wait for what? We are ready.
Wangoje nini? Sisi tuko tayari.
In fact, when you sent us out,
Ulipotutuma nje,
we went and healed so many people.
tulienda na tukaponya wagonjwa wengi sana.
Why are you asking us to wait?
Tena kwa nini unatuambia tungoje?
To wait. What were they waiting for?
Tungoje? Ni nini walikuwa wanangoja?
What were they waiting for?
Walikuwa wanangoja nini?
The power.
Nguvu.
The power.
Nguvu.
Without the power of the Spirit of God, you cannot accomplish anything.
Bila nguvu za Roho Mtakatifu hauwezi ukatimiza chochote.
This flesh cannot accomplish anything.
Hii nyama na huu mwili huwezi ukatimiza chochote.
This building cannot accomplish anything.
Hili jengo haliwezi likatimiza chochote.
So they waited for the empowerment.
Kwa hivyo walingoja ili wapewe nguvu.
This is the Church of Christ.
Hii ni kanisa la Kristo.
But in this church, there is no power.
Ni katika hili kanisa hakuna nguvu.
So what Christ asked them to do was to wait.
Kile ambacho Kristo aliwaambia kukifanya ni kungoja.
When they received the Spirit of God,
Walipopokea Roho wa Mungu, Biblia inasema
the Bible says they received power
kwamba walipokea nguvu
and they went out to witness.
na walienda nje kushuhudia.
Hallelujah.
Haleluya.
They did what?
Walifanya nini?
They went out to witness.
Waliondoka kwenda kushuhudia.
Hallelujah.
Haleluya.
So kanisa la Kristo, hata kama nimekaa hapa ninafundishwa,
So the Church of Christ, hata be it that is seated here being taught.
nasikia mtu anasema, I've been a member in this church for the last 20 years.
Unasikia mtu anasema kwamba nimekuwa mshirika hapa miaka 20.
20 years?
Miaka 20?
Is this the mission that Christ sent us? Is this fulfilling the Great Commission?
Je, hili ni kutimiza ile jukumu tulilopewa na Kristo?
Sitting with someone for 20 years,
Unaishi na mtu miaka 20.
you have something else. You have something else.
Uko na kitu kingine ambacho umekificha.
20 years, 15 years,
Miaka 20, miaka 15, miaka 5.
5 years. Hata shule sasa, shule zinatushinda na hazijapata roho. Shule mtoto hawezi kaa darasa moja hivi, lazima waangalie huyu mtoto ana shida gani, kwa sababu lazima afanye nini?
Even this
Aondoke, wengine wafanye nini? Waingie.
the school is more even clever than us and they don't have the Spirit of God. Because they cannot retain one child in a class for more than 5 years.
I've been moving around.
Nimekuwa ninatembea.
Unapata sisi ndio waanzilishi wa hii kanisa, si utoke uende. Toka uende uanzilishie pengine. God will not put that in consideration. God will not consider that.
Mungu hatalijali hilo.
Kwani kukaa kanisa miaka mingi inaleta furaha kwa Mungu?
Does it bring joy to God when we sit?
Kipi kinaleta furaha mbinguni? Kutenda mapenzi, lakini kuna kinaleta furaha mbinguni mpaka malaika pia wanasimama wanasema, oh.
There is one thing that brings joy in heaven, that even the angels also rejoice.
Hapa kushuhudia, nimekaa kwa hii kanisa miaka 5 sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So when they received the Holy Spirit of God,
Walipopokea Roho Mtakatifu wa Mungu, ndugu zangu na dada zangu,
my brothers and sisters, mtu ukishamkalisha kwenye neno
when you are immersed in the word
kwa muda fulani akajifunza akajua kila ambacho Kristo ametutuma kufanya hapa duniani,
and you teach somebody at a certain period of time and he understands what Christ has sent to You get saved and receive the Holy Spirit.
amuombe apokee Roho. Ni wakati sasa wa kutuma huyo mtu aende.
It's now the time to send that person to go.
Lakini sisi kwa sababu ya kupenda pesa, maana huo ni unabii unatimia. Wakati Paulo anaambia Timotheo katika Timotheo wa pili 3 kuanzia penyewe, anasema siku zinakuja, siku za mwisho ambazo watu watakuwa wenye kupenda nini?
That's days are coming. The people will be lovers of money.
Ukipenda pesa, ukiona hao watu watano watoke wakuaje, ni hasara. Na huko pia ripoti zenye unafaa kupeleka kule, namaanisha kule pia zinatatanisha, kwa sababu when you give your leader
Unapompea kiongozi wako,
reports of those that have received salvation
ukimpea kiongozi wako ripoti za wale ambao wameokoka
without the financial report,
bila ripoti nyingine ya pesa ama ya hela,
he will not send you again.
hata kutuma tena.
Yaani ukipelekea askofu wako karatasi za watu wameokoka, atauliza na ile nyingine iko wapi? Tunaishi katika hizo siku, si ndio watumishi?
Yes.
Kristo alikutuma tulete hii ripoti nyingine au hii tu moja?
Are we sent by Christ to bring the financial report or the report of saved people?
Ilikuwa ripoti ngapi tu ya kuleta kwa Kristo? So sisi kama mimi nikigundua kwamba yule aliyenileta kwenye wokovu nikimletea karatasi ya watu wameokoka anakataa, huyu si wa Mungu, hajatumwa na Mungu. Tunaelewana? Mwenye ametumwa na Mungu saa hii kwa hizi siku ambazo tunaishi, anaweza kuwa akili yake iko kwa pesa. Najua atakuuliza na ministry tutaendeshaje? Ministry bila pesa au bila Yesu ndio inaweza kosa kuenda. Ministry bila pesa au bila Yesu? So kwa nini tunasema ministry bila pesa haitaenda? Praise the living of the name of the living God.
Bwana asifiwe.
Ni ministry bila pesa au bila Yesu?
Is the ministry without money or without Jesus?
Hallelujah.
Hallelujah.
Ukimpelekea ripoti gani atafurahi askofu au maaskofu wenu? Ripoti ya pesa ndio inamfurahisha. Na ripoti gani inafurahisha Mungu? Ile ripoti ya watu kuokoka. Sasa tutafurahisha Mungu au tufurahishe mtu? Hilo chenye utafanyia hiyo ukweli mimi sijui. Lakini mimi nimemaliza kazi ambayo nilitumwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ujue mtu wa kufurahisha na Kristo anarudi kuhukumu. Haleluya. Kristo anarudi kuhukumu mwenye ulifurahisha and worship God.
Kwa hivyo huo ndio wakati tu wataweza kuomba na kumwabudu Mungu.
10:30 a.m.
Saa 4:30 tutakuwa kwa masaa ya maombi.
Prayer time. That is the only time they will pray.
Hiyo ndio masaa tu wataomba.
11 sharp.
Saa 5, haleluya.
By 12,
Saa 6
everyone is like this.
kila mmoja anaenda miayo.
Now that is the time they want to bring in the word of God.
Hiyo
Now, I believe this is what Christ realized in this woman.
na natumai hili ndilo Yesu.
Look at this woman keenly.
Wacha tumwangalie huyu mwanamke kimakinifu.
She had how many husbands?
Alikuwa na wanaume wangapi?
So, verse 20, now read.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Continue.
Yesu akamwambia, mama, unisadiki, sasa saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Now, what is the meaning of that? When he said, time is coming.
Anamaanisha nini anaposema ya kwamba saa yaja?
Hallelujah.
Hallelujah.
Saa yaja inamaanisha muda sio mrefu. Kanisa jipya linaingia.
It means that soon a new church is being ushered in.
Okay, ile vision yenye uko nayo ya kujenga kanisa ghorofa ni yako tu, hata unaweza hama nyumbani uishi hapo.
The vision you are having to build the church, enendeni ulimwenguni na ukajenge haya makanisa ya kiroho.
Go into the world and build these spiritual churches.
Was a vision of setting up a permanent house like this one here?
Ni nani hapo na maono hapa ya kujenga nyumba ya permanent ama ya kudumu kama hii hapa?
Anyone?
Nice, mbona mmepiga matofali?
You are setting up a permanent house. Hallelujah.
Haleluya.
That people will come, receive the word of God, and go back home rejoicing.
Na pengine uibadilishe tu pawe mahali pa watu kuja kuketi kulisikiza neno la Mungu na kwenda nyumbani kama wamefurahi.
Hallelujah. Praise God.
Bwana asifiwe.
Because when I look at what Christ offered on the cross,
Kwa sababu unapotazama kile Kristo alichokitoa msalabani,
offer anything, because they cannot offer what Christ offered for all of us.
sitawauliza hawa watu kutoa kitu chochote, kwa sababu hawawezi wakapeana kila ambacho Kristo alikitoa msalabani.
Tangu nikujue Yesu,